Na mpenzi mtazamaji wa GM Video Production, hii ni safari ya waimbaji kutoka kanisa la Free Pentecostal Church of Tanzania ambalo linapatikana katika wilaya ya Mlimba. Na hii ni safari ya kwenda kihuduma Zanzibar. Safari ilianza kutoka Chita kupitia treni na walipofika Dar es Salaam wakaenda pale bandarini wakachukua boti ya Azam Merini, na hapo unapoweza kutazama wako ndani ya Azam Merini, chombo kinakata mawimbi kama unavyoweza kuona hapo, na nyingine hii inatoka Zanzibar. Hapo ndo tunakutana, tuko njiani sisi tunaenda, hiyo nyingine inarudi. Sisi tupo kwenye mtambo huu hapa ambao unapasua mawimbi kama kawaida. Safari hii imeambatana na watumishi wa Mungu mbalimbali akiwepo mchungaji pamoja na kwaya yake ya Upendo pamoja na mwimbaji binafsi Winifrida Kivambiro, lakini pia timu ya GM Video Production itakuwa kuanzia mwanzo wa safari kama hivi unavyoweza kushuhudia. Huduma zote zitakazofanyika kule Zanzibar utaendelea kuzifurahia hapa hapa kupitia channel ya GM Video Production. Safari ilikuwa ni ndefu kweli kutoka hapa Dar es Salaam mpaka kufikia pale Zanzibar. Chombo kama unavyoweza kushuhudia hapo kinakata mawimbi ya kutosha kabisa. Yaani hii chombo ina gorofa kama tatu hivi na sisi hapa tulikuwa kwenye gorofa ya pili. Hapo chini kuna gorofa ya kwanza na hapa tulipokuwa tumesimama sisi ni gorofa ya pili, lakini juu kabisa kuna gorofa ya tatu ambako huko kuna nafasi ya kutosha, watu mnasimama mna enjoy, kuna kiupepo fulani ambacho kinapuliza hivi kinapiga huku safari inaendelea. Watu kwa kweli ukipanda kwenye usafiri huu unaelewa nini ambacho nakizungumzia. Yani kuna starehe fulani ambayo unaipata ambayo unaenjoy isiyo ya kawaida. Kwa hiyo waimbaji walifurahia sana safari hii, walijisikia wenyewe ni safari ambayo imekuwa ni ya baraka sana, kama unavyoweza kuenjoy hapa. Hapa ilikuwa tayari tumeshafika hapa bandarini upande wa Zanzibar. Hapa ni Zanzibar sasa tumeshafika. Wakati watu wanashuka shuka hapa, basi kama unavyoweza kuona hapa kuna meli mbalimbali hapa ambazo zimepaki hapa, zingine zinashusha mizigo. Hapa watu ndo wanajiandaa kushuka, na sisi pia tulikuwepo hapa tumesalia salia, tutaka tuwe wa mwisho mwisho kushuka ili tuendelee kufurahia mazingira. Si unajua bwana, kama unaweza kuona mdude huu hapa umepaki hapa kutosha sana. Hii ni meli ambazo zimepaki hapa bandarini Zanzibar, ambazo zingine zinachukua abiria hapa kurudisha Dar es Salaam, lakini zingine za mizigo zimekuja hapa zimepaki zinasubiria kushusha kama unavyoweza kuona upande huu. Yes, hizi ni meli kubwa kabisa ambazo zimepaki hapa kwa ajili ya kushusha mizigo mbalimbali. Imetoka Ulaya, UK huko, Australia na maeneo mbalimbali ambayo yamepaki hapa inashusha mizigo. Upande huo kama unavyoweza kuona, lakini hapa ni ndani sasa. Hii ni gorofa ya pili, ambapo hapa ndo sisi tulikuwa tumekaa hapa waimbaji. Yes, timu nzima kama unaweza kumuona hapo Digi na Mwilenga katulia hapo. Huyu mwenye upara kidogo ni mzee wetu wa kanisa aliambatana pamoja na sisi kwenye msafara huu. Watu wamechoka, ananyosha mikono. Safari ilikuwa ni ya kuchosha kabisa mpenzi mtazamaji. Imechukua muda kama masaa 2 hivi kasoro dakika 20 hivi kufika hapa. Ni chombo kinatembea sio kawaida, kina Jeni Choni kama unaweza kuwashuhudia hapo. Wamesafiri umbali mrefu kabisa. Nataka nikwambie kwamba tangu walipoanza kule Mlimba kupanda ile treni mpaka hapa kufikia, manake wametumia kama masaa 23. Yaani kasoro lisali moja wafikishe masaa 24 kwenye safari iliyowachukua. Ni umbali mrefu kabisa, na ndio maana watu wanajinyosha nyosha, wamechoka. Na hapa tulikuwa sasa tunaanza kuchukua mizigo yetu na sisi tuanze kushuka mara tu baada ya kuona abiria wengi wameshashuka, na sisi tukawa tunajiandaa na sisi tuweze kuanza kushuka. Kwa hiyo tuliposhuka hapa bandarini, basi tuliweza kuchukua usafiri wa gari kutoka hapo mpaka kwenda kwenye kanisa ambalo tunaenda kufanya huduma ambalo linaitwa FPCT Kiwangwa Mwanza. Kuna umbali mrefu kutoka hapa bandarini. Kwa hiyo tulivyoshusha hapa mizigo, basi tuliingia kwenye usafiri wa gari tukaenda moja kwa moja. Kwa hiyo suni tunapandisha video ambayo itakayokuwa inaonyesha sasa huduma zinazoendelea hapo kanisa ambalo hilo la FPCT Kiwangwa Mwanza. Endelea kusubscribe hapo chini ili ujiunge na familia ya GM Video Production. Kila kitu kinachokuwa kinatokea hapo basi utakuwa unakipata. Asante sana kwa kufuatilia video hii. Mungu akubariki. Asante na kwa heri. Mimi nilipota wako nguvu, naitwa Godfrey Mbala. Asante na mpaka wakati mwingine. Bye bye.